Kuna usemi mmoja wa Kiafrika tumeuzoea sana, tunaita ahadi ni deni. Siku moja niliwaahidi kwamba hiki unavyoviona nilileta, kuna vitu havijakamilika. Hata sasa hizi bado kuna vitu havijakamilika kama hivi, lakini na wenyewe siku itakapokamilika nitakuja tena kuwaletea. Leo na waahidi na hapa ahadi nyingine kwenye uhusiana na hivi. Ngoja tuingie kwanza huku nianze kuelezea humu. Kwa wale ambao wapo makini kunifuatilia, basi huku unapoingia sio sehemu geni, na hata hivi yote kwa ujumla anavyokuwa anakiona humu sio kigeni kwa wale lakini ambao wananifuatilia wanajua kila kitu kuhusu humu. Sasa basi, kwa kifupi, hiki ni choo ambacho tumeingia, ni choo cha kuchuchumaa, sio choo cha kukaa. Na hivi vitu vyote nadhani sio wageni navyo. Unaona ni kwa nini nimeleta humu? Wakati ule vitu huduma zilikuwa hazijakamilika, vitu vingi havikuwepo, na niliwaelezea kwamba sasa kwa sababu bado tunaanza kutumia rasmi licha ya kuwa kimekamilika, kiko tayari kwa matumizi, kuna kitu kimoja kitakuwepo hapa. Nilisema ni sehemu ambapo itakuwa zinakaa tissue, tumezoea kuita nini, toilet papers hapa, ambapo hiyo toilet paper itakaa hapa na kuna nafasi ya kuvuta itakayoachwa kwa huku, mtu atakuwa anaweza kuvuta huku tu akisaidia, lakini yenyewe itafungwa hapa. Kwa mtu atakapokuwa ameshamaliza kujisaidia, basi nadhani unaona vizuri itakapokuwepo yenyewe hapo. Kwa hiyo mtu atakuwa anaweza anavuta sha, anakata, anajisaidia, anatupa. Hiyo ni moja ya hatua ya kwanza. Sehemu nyingine, baada ya kuwa ameshamaliza kujisaidia, basi hizi switch hizi nilishazieleza vizuri kwa wale wanaonifuatilia, ipi na kazi gani. Ukiangalia hapa, hii hapa nilisema ni kubwa. Ukiangalia hii na hii, hii ni kubwa na hii ni ndogo kidogo. Nimeshana kidogo sana. Hebu zione vizuri. Hii ni kubwa. Hii ni kubwa, hii ni ndogo. Kwa hiyo sasa ukiwa umejisaidia haja ndogo ya baada ya kubonyeza ni hii. Ukiwa umejisaidia haja kubwa baada ya kubonyeza ni hii. Kwa nini? Hii inatoa maji mengi kuliko hii. Kwa hapa wakati nilipobonyeza mwanzo nilibonyeza hii ndogo ambayo maji yake yenyewe yanatoa kiwango kisichozidi lita 3, na hii hapa inaweza kutoa maji, kibonyeza hii maji mpaka lita 6. Kwa hiyo hapo unaweza kubana matumizi kutokana na uhitaji wako wakati ule. Kama unajisaidia haja kubwa utabonyeza hapa, haja ndogo utabonyeza hapa, ndio matumizi yake. Na kingine kitakachofuata hapa, hii unayoiona hii, kabla sijakuelezea hii, nije hapa. Umeona hii? Hii ni bomba, unaichomoa tu hapa, sawa? Umeona? Ngoja nisogeze vizuri. Utashika hiki, hii Royal unaibonyeza, maji yanatoka kama mnavyoona. Kwa hii pia inaweza kusaidia kusafisha. Halafu bado kuna vitu vingine huwa tunatumia kama nini? Kama ziada. Kuna wakati mwingine hili eneo kidogo linakuwa na uhitaji watu wengi. Mtu anaweza akafosi akaamua kutumia kama kuoga akiwa huku. Kwa hiyo akihitaji kufanya hivyo, ina maana huyu atalazimika atumie kwa kutumia hii ambayo ataweza kujipulizia mwilini. Hatuna sehemu ya kukinga ndoo huku. Nadhani ukiangalia chumba chochote, hakuna bomba ya kawaida kusema vyote kinga ndoo, hamna. Kwa hiyo lazima atatumia hivi. Sasa basi, kwenye kutumia hii, anapokuwa anatumia hii, akishamaliza atairudisha hapa, unapitisha tu hapa sharp, inakaa, ndio sehemu yake rasmi. Kwa nini nilianza kuonyesha hii kabla hii? Hapa nataka kuonyesha kwamba hiki ni kifaa cha usafi hapa. Kama uchafu wako umekuwa ni mzito kidogo hautoki, unasugua vizuri kisha unabonyeza, au kama maji yanakuwa yameisha kwenye button, unatumia kifaa kile. Sasa lengo lingine la kuonyesha hapa ni kwamba mtu anayekuwa labda ameamua kuforce kwa kutumia kuoga kutumia ile bomba anayokuonyesha hapo, basi sabuni ataitunza hapa. Hapa ndipo itakapokaa nini? Sabuni, kipande chake cha sabuni cha kuogea kinakaa hapa. Kwa kama mtu anataka kunawa kufanya nini, sabuni inakaa hapa. Hiyo ndio sehemu ambapo ataitunza hapa na sio vinginevyo. Hii ya kwa watu wengine wamekuwa tu waharibifu, ndio utakuta mwingine ameweka hapa, mwingine ameweka hapa, mwingine sio ameweka kwenye kona, mwingine ameweka juu kwenye dirisha, lakini hawa yanakuwa ni matumizi ambayo sio rasmi. Sehemu rasmi ni hii hapa. Haya, huko nadhani mmenielewa vizuri. Basi nitoke nirudi tulikotoka, tulikoanzia. Tunakuja tena, tunatoka, tunakuta mlango, hatimaye tunatoka mpaka hapa. Sasa tukishafika hapa, nadhani hapa ndipo nilipoingia mlango huu nikaonyesha sehemu zote. Kwa huku kwingine Huku kwingine ukiingia hivi namna hii, taarifa zake ni sawa tu na huko tulikotoka, ni sawa tu. Na mtu anauliza hapa kwa nini tumekata kanini? Unajua kuna vitu vidogo vidogo vimetokea kama vitrafu vya umeme nini, kwa hiyo nafasi ya kupita kurekebisha masuala ya umeme kwako juu ndio kazi ya huo wazi unaoona, ila patazibwa. Patazibwa maana kwamba mtu akihitaji kuingia patakuwa na mfuniko, anafungua, anaweza kupita huko juu akarekebisha vitu vidogo vidogo kama unavyoiona taa hii, basi itakuwa hivyo. Kwa hiyo huku ni sawa na nilivyokuelekeza kule, itoke. Hata tukija chumba kingine hiki huku, tukija huku, huku ndio kuna utofauti mdogo. Sasa kwenye hiki naomba nielezee video yake peke yake. Ngoja nirudi huku. Hii nitaitengenezea video yake peke yake kueleza. Maana nikiendelea hapa video inaweza ikazidi zaidi ya dakika 10, itakuwa ndefu sana. Najua wengi wavivu kuangalia video ndefu. Nije hapa. Au na hapa nitengeneze video yake. Okay, huko hakuna shida sana. Hapa mtu anapokuwa anakuja labda anahitaji zoezi la kunawa, basi haina shida. Tunaanza kwanza kuona hivi. Kunawa tu ni jambo jepesi. Ukifika hapa hivi vipo kwa ajili ni kama vile nini tunaita nini beseni. Beseni la kunawia, na humu ndio maji yatakapopita. Na hapa ndipo maji yatakapotokea, hapa ndipo maji yanapotokea. Kwa hiyo sasa basi nini cha kufanya hapa? Mtu anayekuwa na hitaji kuyatumia maji, unakiona hiki hata usio cha kunyonga hivi wala hivi, ila kisha kwa tu katikati tunakuwa kivuta kwako kidogo kama hivi navuta. Unaona? Basi utanawa vizuri kabisa, utanawa vizuri kabisa, na mwisho wa siku utamaliza kazi yako ya kunawa. Ukishamaliza basi unarudisha hivi. Hapo kazi imeisha. Matumizi ya hiki nilichokuelekeza mpaka huku kote ndivyo kulivyo, mpaka hapa ndivyo alivyo. Hapo mpaka hapa unapoeleza nadhani imetosha kwa leo, ila kwa video hii imetosha. Jiandae kwa video nyingine inayoonyesha vipimo vya urefu kutoka hapa mpaka hapa, ndio inakuja hiyo. Asanteni kwa kunisikiliza.